That is my message.
Kwingineko, baraza la maaskofu nchini limejitokeza kuupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Wakizungumza Nairobi, maaskofu hao wameunga mkono maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini yakiongozwa na vijana almaarufu Gen Z kupinga mswada huo. Ripota wetu Finnick Oluoch alihudhuria kikao hicho na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Wakizungumza jijini Nairobi, baraza la maaskofu nchini umeipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Interreligious Council of Kenya therefore rejects the Financial Bill 2024 and demands its withdrawal and so that it can eliminate all those punitive tax measures proposed in it. This is not a push by the youth alone. Over 85% of Kenyans stand in solidarity with the youth, and we firmly call for the withdrawal of the Finance Bill 2024.
Akitoa taarifa kwa wanahabari, mwenyekiti mpya wa baraza hilo Askofu Wilbert Lago amesema kanisa nchini linawaunga mkono vijana ambao wanaendelea kuandamana kwa wiki ya pili sasa.
We stand in solidarity with the youth that have engaged in peaceful demonstrations, and we commend them for that. The Finance Bill 2024 is a Kenyan agenda, and we support them fully.
Aidha, maaskofu hawa wamekashifu utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji.
The ongoing constitutional guaranteed public demonstration against the punitive taxes proposed in the Financial Bill 2024 are an eyesore because police officers are using excessive force, which has sadly led to the death of two young Kenyans. We condole with the families of the two who have lost their lives and ask Independent Police Oversight Authority to conduct speedy investigation to give the families closure.
Wamemsihi Rais William Ruto kuzingatia wito wa Kenya kwa kutotia sahihi mswada huo ambao utafikishwa bungeni kusomwa kwa mara ya tatu.
His Excellency President William Ruto and his administration top leadership should come alive to the fact that Kenyans are overburdened by the high cost of living. The government should not make life harder by introducing new taxes. On the basis, it should withdraw Financial Bill 2024.
Na vilevile wakaisuta serikali kwa kutumia mbinu za kuwatia oga wa Kenya.
The Interreligious Council of Kenya therefore calls on the government to consciously engage Kenyans in an honest discussion, as opposed to scaremongering that the government will shut down for lack of money if the Finance Bill 2024 is not passed.
Finnick Oluoch, KTN News.